Ikiwa leo ni Machi 23 ya mwaka wa 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, hili ni jina lipitalo majina yote. Ni jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Na kabla tujalianza somo letu siku ya leo, nikualike tuombe. Tunakuhimidi mtukufu na mtakatifu katika mahali pasile juu mbinguni, wewe uliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi zote za maji. Hakika jina lako ni kuu sana. Asubuhi ya leo wana wako na binti zako tumekutanika mahali hapa tukiwa na lengo la kujifunza neno lako. Lakini hatutaacha kukushukuru kwa sababu kwa hakika unayotenda maishani mwetu ni makuu mno kuelezewa. Tunasema asante kwa sababu kila mmoja anacho kisa cha kuelezea kwa namna ambavyo umetenda maishani mwake. Hiyo tu itoshe kusema hakika wewe ni Mungu. Enda nasi tunapojifunza somo hili. Sio sisi takavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu. Amina. Somo la leo linasema Injili kwa ajili ya mawasilisho yote. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na ile aya 17. Neno la Mungu linasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Tangu anguko la Adamu, imekuwa ni mtindo wa ulimwengu kutenda dhambi, na ni kwa faida yetu kujua kuwa dhambi ni nini. Yohana anatangaza, kila atendaye dhambi afanya uasi wa sheria pia, kwa kuwa dhambi ni uasi wa sheria. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na ile aya 4. Kusudi la Mungu ni kuokoa kutoka dhambini. Nafsi iliyopotoshwa na iliyokwenda mrama inapaswa kutakaswa na kubadilishwa. Kwa njia ya Injili, nafsi ambazo zimedharauliwa na kufanywa watumwa na Shetani zinapaswa kukombolewa ili kushiriki uhuru wa utukufu wa wana wa Mungu. Injili ni nguvu na hekima ya Mungu. Yesu Kristo alitumwa duniani kumwakilisha Mungu katika tabia. Yeye mwenyewe ndiye Injili. Wengi wanaodai kuiamini na kuifundisha Injili wanaweka kando maandiko ya Agano la Kale ambayo kwayo Kristo alitangaza, ndiyo yanishuhudiayo. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 5 aya 39. Kwa kulikataa la kale, kwa kweli wanalikataa jipya pia bila wao kujua. Kwa sababu yote mawili ni sehemu isiyogawanyika ya kitu kizima. Hakuna mtu awezaye kuwasilisha sheria ya Mungu pasipo Injili au Injili pasipo sheria. Sheria ni Injili iliyofichika na Injili ni sheria iliyofunuliwa. Sheria ni mzizi, Injili ni maua yenye harufu nzuri na maua ambayo sheria huzaa. Yeye aliyeitangaza sheria toka Sinai na kumpatia Musa kanuni za sheria ya ibada, ndiye aliyetoa hubiri la pale mlimani. Mwalimu ni yule yule katika matukio yote mawili. Madai ya Mungu ni yale yale. Kanuni za serikali yake ni zile zile, kwa maana zote hutoka kwake yeye ambaye kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Injili ya Agano Jipya siyo kushushwa kiwango kwa Agano la Kale ili kumfikia mwenye dhambi na kumwokoa katika dhambi zake. Mungu anataka utii kwa raia wake wote, utii wote kwa amri zake zote. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.